Wingu kama mkono wa mtu likatokea, akamwambia Elisha, akamwambia mtumishi wake, nenda akamwambie Ahabu, pamoja na kwamba hilo wingu ni kama mkono wa mtu, nenda akamwambie Ahabu, mwambie ashuke, maana mvua isije ikamzuia. Ni kweli wingu unaloliona ni kama mkono wa mtu. Niko hapa nitangaze, kuna wingu unaliona unapomaliza mwezi wa 8, kuna wingu unaliona kwenye maisha yako ya kiroho, kuna wingu unaliona kwenye maisha yako ya kiuchumi, maisha yako ya kijamii, au katika maisha yako ya kiafya. Kuna kawingu unakaona kama mkono wa mtu. Nimetumwa kama nabii wa Bwana nikwambie, inuka, ule unywe, tandika upande, kuingia mwezi wa 9, maana hilo wingu dogo, oh, kuna sauti ya mvua tele. Haleluya, kuna sauti ya mvua tele. Oh, nasikia sauti ya mvua tele, nasikia sauti ya mvua tele. Biblia inasema Ahabu akapanda farasi akaanza kukimbia kwenda Yezreeli. Na baada ya Ahabu kuanza kutembea, Biblia inasema punde si punde, ghafla. Ninamhubiri Mungu anayetokeaga watu wake ghafla. Ninamhubiri Mungu ametokea wakati wa giza nene, yeye anajitokeza. Ninamhubiri Mungu ambaye anatokea ghafla. Maandiko anasema watu wale waliokwenda katika giza, jua la haki limewazukia. Ninatangaza unapomaliza mwezi wa 8, mwezi wa 9, jua la haki na likuzukie, jua la haki na likuzukie, na liangaze. Mungu huwa anatokea ghafla. Nasema punde si punde, Biblia inasema kukawa na wingu, mvua ikaanza kunyesha, mvua ikaanza kunyesha, muda si muda. Haleluya, Ramasaiko. Yes, anasema ikawa muda si muda, muda si muda, maisha yako yanaweza kubadilika. Heri mtu yule amtumainie Bwana, heri mtu yule asiyechukizwa na Bwana, heri mtu yule asiyekatishwa tamaa na Bwana. Ndio maana Paulo na Sila walipokuwa gerezani